Kwa uzito programu hii, unaweza kujikuta mwaka unaisha haujazaa hata mmoja na wala haujalea hata mmoja. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo unaona ni programu ambayo ni ya muhimu sana mbele za Mungu. Na kwa nini tunafanya hivi? Lengo ni nini? Lengo la ODT ni nini? Jambo la kwanza ni kuwajengea kiroho wale unaowazaa. Wewe unawajibika kuwajenga kiroho. Yaani yale unayoyafahamu na wao wayafahamu. Kama unajua kuomba, unajua kufunga, unajua kusoma neno la Mungu, yaani yale ambayo Mungu amekupa neema ya kuyajua na wewe unawafanya waweze kujua. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili ni kuwafundisha neno kwa vitendo, sio kwa nadharia, kwa vitendo. Tukisema kwamba na kufundisha kuomba, mnaanza kuingia kwenye maombi. Tukisema tunafundisha, unamfundisha kufunga na kuomba, mnafunga wote kufunga na kuomba. Unaona? Kwa hiyo unawafundisha kwa vitendo wale ambao umewazaa, unawafundisha kwa vitendo. Hakuna mwanamke ambaye huwa anamfundisha mtoto wake kupika akiwa yuko sebuleni, anamwambia fulani, ukitaka kupika nyama, hebu katakata vitunguu, fanya hivi. Yeye yuko sebuleni kwenye TV, alafu mtoto yuko jikoni. Atafanikisha kweli? Hawezi kufanikisha. Kwa hiyo kama ni kukatakata nyanya, utamueleza kwamba huwa tunakata nyanya hivi, sawa? Mafuta tunaweka hivi, chumvi. Kwa hiyo unamfundisha ukiwa jikoni. Kwa hiyo ODT unamfundisha mtu neno kwa vitendo. Kama unamfundisha kusoma neno, basi kama mnataka kusoma kitabu labda cha Mathayo, wote mnaingia kwenye kitabu cha Mathayo, unaanza kusoma, unamuuliza umejifunza nini kwenye kitabu cha Mathayo, kipi ambacho umejifunza, umepata na umekutana na ugumu gani, umeweza wapi? Unaona? Kwa hiyo unamfundisha kwa vitendo. Lakini pia jambo lingine ni kuandaa, lengo lingine ni kuandaa na wao waweze kuzaa na kulea kama wewe ambavyo umezaa. Bwana tusaidie sana. Sasa unaona hayo ndio malengo makuu matatu ya ODT: kuwajenga kiroho, kuwafundisha neno kwa vitendo na kuandaa wana wao waweze kuzaa. Waweze kuzaa. Sasa itakuwa ni ajabu kama utakuwa mshirika wa Disciples Community Church hapo hapo hauzai. Hapana. Hapana. Hiyo haiwezekani. Mwambie mwenzako hiyo haiwezekani. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kumzalia Bwana. Kwa ajili ya kumzalia Bwana. Kwa ajili ya kuwaleta watu wengine. Kama wewe bado ni mwanafunzi, leta wanafunzi wenzako. Ni mama, leta wamama wenzako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa angalia kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 2:2. Timotheo wa pili 2:2. Angalia neno la Mungu linavyosema kwenye Timotheo wa pili 2:2. Maandiko yanasema, mambo uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine pia. Unaona hicho kitu? Narudia tena. Mambo uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine pia. Sasa mimi kazi yangu ni kukukabidhi neno ukawafundishe na wengine pia. Na wale utakaowafundisha wafundishe na wengine pia. Na wale tena wafundishe na wengine pia. Kwa unaona ni zoezi ambalo ni endelevu, kizazi na kizazi. Kwa unapokabidhiwa neno, unapojifunza neno, je, unawafundisha wengine? Unawakabidhi wengine? Unawakabidhi kwa kutumia nini? Hii program ya ODT. Hivyo ndivyo tunavyowakabidhi haya ambayo tunajifunza. Na wewe unakuwa na mwanafunzi unakuwa na wanafunzi wako wawili. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia, kwa nini ODT? Kwa nini ODT? Kuna vitu kama vinne ambavyo ni sababu ya kuwepo kwa ODT. Kuna vitu kama vile. Jambo la kwanza, tunatengeneza ukaribu. ODT inatutengenezea ukaribu. Wale wanafunzi wako wawili unakuwa karibu nao. Unakuwa karibu nao kabisa. Kwa ODT inatengeneza ukaribu wa wanafunzi. Na kwa kuwa wewe ni mlezi, wewe ndiye ambaye unawalea, unakuwa karibu nao. Kwa maana nyingine utakuwa na namba zao za simu, utakuwa unawaandikia message, utakuwa unawapigia simu, utakuwa unawatia moyo, utakuwa unawaombea, mtakuwa mnakutana. Unaweza ukawakaribisha jioni nyumbani au nakuja kwenu, unaona, nakuja kuwatembelea, nakuja kukutembelea leo jioni. Leo jioni tutafanya ibada kwako. Unaona, kwa mnaweka ule ukaribu ule ukaribu kwa ajili ya kuendelea kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu. Na mtakapokuwa na ukaribu ndivyo ambavyo utawekeza ndani ya maisha yao. Jambo la pili, kwa nini ODT? ODT kwa nini ilizaliwa au kwa nini ipo? Ni ufanisi. Ni ufanisi. ODT inarahisisha kuendesha makundi makubwa. Yaani kwa maana nyingine, kwa mfano hapa kanisani ukiangalia tuko wengi, lakini tukiwa na ODT, wewe mmoja mtakuwa watu wawili. Kwa hiyo mtakuwa watu wangapi? Watatu. Which means ina maana kwamba watu watatu wanashare neno la Mungu. Watu watatu wanashare neno la Mungu. Wale ambao umewaleta kanisani, wale ambao umewavuna. Kwa maana nyingine ODT inaleta ufanisi, inaleta ubora katika kuifanya kazi ya Mungu. Katika kuifanya kazi ya Mungu. Na ndiyo maana kila ambacho kiongozi amekisema au mchungaji amekisema, kwa kuwa yeye ni mgeni, wewe ambaye ni mlezi unamfundisha, unamuelekeza kwamba kanisani tunafanya hivi na hivi, kanisani iko hivi na hivi na hivi. Ulisikia mchungaji akisema jambo hili, huwa linamaanisha hivi. Ulisikia mzee wa kanisa anasema hivi, ulisikia wamama wana programu hii, huwa inamaanisha hivi na hivi. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuendelea kumsaidia yale ambayo hayajui ya kanisani. Kama tunapata picha hapo. Kwa inaleta ufanisi. Lakini jambo la tatu, ODT ni maalum kwa ajili ya uzalishaji. Uzalishaji wa nafsi. Nafsi zinaendelea kuzaliwa kupitia ODT. Kwa sababu wewe utamtafuta huyo kondoo kule nje. Kama maandiko yanavyosema, enendeni ulimwenguni kote. Kwenye Mathayo 28:19-20. Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Unaona? Kwa maana nyingine lile agizo sio agizo la mchungaji, ujue. Sio agizo la mchungaji. Ni agizo la kila anayemwamini. Moja ya maagizo ya Yesu ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo unapofanya mtu kuwa mwanafunzi wa Yesu, umetii neno la Bwana, umetii agizo la Bwana. Na ndiyo maana ukiangalia kumleta mtu kwa Kristo sio kazi nyepesi. Ni kazi ambayo inahitaji moyo thabiti wa kuifanya hiyo kazi. Kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza ukamfuatilia, unamfuatilia lakini wapi? Unamfuatilia lakini wapi? Lakini unazidi kumwombea. Mwisho wa siku unakuta ile nafsi inamjua Mungu. Kwa hiyo ODT hapa kanisani ni maalum kwa ajili ya uzalishaji wa nafsi. Nafsi zinaendelea kuzaliwa kila kunako kucha. Wa kuzizalisha ni wewe. Mtu wa Mungu, wewe ndio unayewajibika kuzalisha nafsi. Kule nje nafsi ni nyingi mno. Ni nyingi mno. Je, wewe unazizalisha? Zinatoka kule, unazibadilisha zile nafsi kuwa nafsi za kumjua Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa jipime, mwaka jana ulileta nafsi ngapi? Na mwaka huu utaleta nafsi ngapi mbele za Bwana? Utamvunia Bwana nafsi. Okay. Namba 4 la mwisho kabisa. Kwa nini ODT? Kwa nini ODT ni bora? Ni uimara wa kiroho. ODT inaimarisha roho za watu. Maisha yanashirikishwa na mafundisho yanatolewa. Kwa hiyo roho za watu zinazidi kuimarika. Alikuwa hajui mambo fulani, unaona ghafla anaanza kuyajua, anaanza kuyaelewa. Nani amemfundisha? Ni wewe.
Wewe ndiye mlezi wake, unamlea, unamfundisha. Mwisho wa siku anaelewa vitu vingi, anaelewa kuomba, anaelewa kusoma neno la Mungu, anaelewa kushuhudia, anaelewa kutoa, anaelewa vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho. Anayemwezesha ni wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini lengo kuu la ODT, lengo kuu, lengo mama kabisa la ODT ni kumfanya kila mwanafunzi awe mfuasi anayezalisha wafuasi wengine. Unaona? Lengo kuu la ODT ni kumfanya kila Mkristo ambaye ni mfuasi wa Kristo awafanye wengine wawe wafuasi. Ndio lengo kuu sana. Kila mwanafunzi awe mfuasi anayezalisha, anayezaa matunda. Ndio lengo kuu la ODT. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa unapokuwepo mahali hapa ujue kwamba uko kwa ajili ya kuzalisha, upo kwa ajili ya kuwafanya mataifa waendelee kumjua Bwana katika kizazi ambacho Mungu amekupa, katika umri ambao Mungu amekupa, umri ambao amekupa Mungu wa kuishi duniani. Jipime katika nafsi ambazo unazileta Bwana. Mwezi usipite hujafanya kitu. Tumesema kwamba ni one discipling tu, kwamba ni mtu mmoja azalishe wawili, ila unaweza ukazalisha zaidi ya wawili. Unaweza ukazalisha zaidi ya wawili. Unaweza mkajiunga. Nakumbuka kuna program moja kule Bunda ilikuwa inaitwa, mpaka sasa hivi ipo, inaitwa TLT, Timothy Leadership Training. Sasa wale ni wamama wako tu kama watatu. Ya, wamama wako kama watatu. Nafikiri wako kama watatu au wamama. Au wamama ni kama wana miaka 4 wanafanya hiyo program. Wako watatu wanafanya hiyo program. Lakini angalia ile program ambavyo imeleta matokeo. Navyozungumza leo hii kuna kanisa limesha, yani wameshapanda kanisa. Hao wamama wangapi? Watatu. Wameshapanda kanisa. Na lile kanisa limeshakuwa kubwa, na kanisa wameshajenga na kujenga. Pale Bunda. Wamama wangapi? Watatu. Walienda kuwashuhudia kidogo kidogo, mmoja, wawili. Navyozungumza leo ni kanisa limeshazaliwa. Umeona? Kwa wale wamama wamezalisha mataifa, wamekuwa wanafunzi wa Yesu. Wamama watatu. Na bado wanaendelea kufanya hiyo huduma, wanaenda kufanya huduma. Kila wiki wanakutana, wanaenda kushuhudia. Kila wiki wanakutana, wanaenda kuzalisha nafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na waliniambia kwamba wanaendelea kuweka ratiba ikae vizuri, watakuja pia hapa kufundisha pia wao wamefanyaje, wao wamewezaje kufikia hayo mambo makubwa sana. Kwa hiyo ODT mnaweza mkajimega wawili watatu, mkafanya kazi kubwa ya kuwavuna watu, mkafanya kazi ya kuwafundisha, mkafanya kazi ya kuwaleta watu. Ni program ya kila mmoja mmoja. Kwa mnaweza mkajiorganize kwamba sisi kila kwa wiki siku fulani tutakutana sehemu fulani, au tutakutana kanisani, na baada hapo tutaomba, tutaenda kuwashuhudia watu, tutaenda kuambia watu habari njema. Na mnakuwa mko committed. Na mnaona mwisho wa siku Mungu anafanya kitu. Mungu anafanya kitu. Mnaweza mkajikuta kwamba mko watatu, mwaka unaisha mmezalisha watu karibia 10, karibia watu 20. Na mnajua kwamba hawa ni kondoo, hawa ni ambao tumewazaa sisi. Mnakutana nao, mnazungumza nao, mnawatia moyo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ODT ikifanya kazi vizuri, kanisa linaongezeka. ODT ikifanya kazi vizuri, ufalme wa Mungu unaongezeka. Tunamnyang'anya shetani wale aliowateka, tunawaleta kwa Kristo. Mimi na wewe tumepewa hilo jukumu. Tumepewa jukumu la kuwanyang'anya, la kumnyang'anya adui. Kuna watu wamefungwa na mapepo, wamefungwa na nguvu za giza, wamefungwa na ulevi, wamefungwa na uvutaji wa bangi, sigara, wamefungwa na uzinzi. Mimi na wewe tunawajibika kwenda kuwafungua watoke kwenye hicho kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kama tutanyamaza, adui ataendelea kuwatesa. Kama hatutafungua vinywa vyetu, kama hatutapiga hatua, maandiko yanasemaje? Ni mizuri kama nini miguu inayopeleka habari njema. Ni mizuri kama nini miguu inayopeleka habari njema. Kwa Mnapokuwa mmekaa na kuanza kupeleka habari njema, ujue kwamba kuna kitu ambacho mnakifanya katika ulimwengu. Kuna muda utafika, tutakuwa wazee, utatamani kwenda kushuhudia, mwili unakataa. Utatamani kwenda kuambia watu habari njema, mwili unakataa. Lakini kwa sasa hivi bado Mungu amekupa neema, miguu yako bado inafanya kazi, unaweza ukatembea kuwapelekea watu habari njema. Peleka habari njema. Usikae na habari njema nyumbani mwako, usikae na habari njema ndani ya moyo wako. Peleka, nenda ukaseme, nenda ukazungumze, nenda au kawaambie. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa lengo kuu la ODT ni kila mwanafunzi awe mfuasi anayezalisha wafuasi wengine. Kila mwanafunzi, kila mshirika wa mahali hapa awe na uwezo wa kuzalisha wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Awe na uwezo wa kuzalisha wengine. Ili tunapofunga mwaka 2026, tunajikuta kwamba kila mmoja anao watu ambao anajivunia, hawa nimewazaa, hawa nimewafanya kuwa wanafunzi wa Yesu. Na mwaka mwingine unapokuja tena unazaa. Mwisho wa siku, miaka ambayo Mungu amekupa kuishi hapa duniani, unajikuta umezalisha, umezalisha, umezaa wanafunzi wengi, umezaa wanafunzi wengi, na mwisho wa siku unaenda kupokea taji. Bwana tusaidie sana. Mungu alimtuma Yesu Kristo kuja kutafuta waliopotea. Kwenye Mathayo, kwenye Yohana 3:16 anasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee ili kila mwaminie asipotee. Kwa Mungu alikuja kutafuta wale waliopotea kupitia Yesu Kristo. Na Yesu Kristo wakati amemaliza kazi yake ya msalabani akatuagiza na sisi kwenye Mathayo 28:19, akatuagiza enendeni ulimwenguni kote, akatuagiza sisi. Kwa sisi tumeagizwa na Yesu kuwafanya mataifa wawe wanafunzi. Na adui anachokifanya ni kukunyima shauku na hamu ya kuambia watu habari. Anakushikilia hapo, anakuruhusu uweze kufanya vitu vingine, lakini ukisema naenda kushuhudia, naenda kuambia watu habari njema, anakunyima hiyo fursa. Unajua ni kwa nini? Anajua kwamba kuna taji kubwa mbinguni. Anajua hii ni mission ambayo Mungu mwenyewe alimtuma mwanae. Kwa unaweza kuona kwamba ni kazi ambayo ni kubwa. Yaani Mungu mwenyewe aliamua kumtuma Yesu ili kufanya kazi hiyo. Na Yesu alivyokuja akawafundisha wale mitume 12, akawafundisha na wanafunzi na wengine. Na unaona mwisho wa siku injili ikaendelea kusambaa, ikaendelea kusambaa. Na wewe unawajibika kuendelea kuisambaza katika kizazi hiki ambacho Mungu amekupa. Sio kama tunaelewana wapendwa. Ifike mahali unakuwa na diary yako kama ambavyo unavyokuwa na diary ya vitu unavyovifanya. Ifike mahali una diary ya kwamba hii hapa ni diary ya watu ambao nimewashuhudia, nimewambia habari njema, nimewambia habari njema, lakini pia hawa nimeshawavuna, huyu nimeshamvuna, huyu nimeshamvuna. Ifike mahali mwisho wa siku ukienda mbele za Mungu na ile diary yako unasema, Bwana, nina mahitaji haya na haya, naomba unisaidie. Mungu anajua kwamba huyu anafanya kazi. Mtoto anayejituma akienda kwa mzazi anapata kipaumbele, anasikilizwa. Kwa nini? Kwa sababu anafanya kazi nzuri. Lakini mtoto ambaye hajitumi, mara nyingi sana huwa hapati kipaumbele mbele ya wazazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kama kuna mtu anaelewa jioni ya leo. Angalia mfumo wa ODT ukoje. Mfumo wa ODT ukoje? Namba 1, Yesu mwenyewe alifanya ODT. Yaani Yesu mwenyewe alifanya ODT. Unaweza alifanyaje mtumishi wa Mungu ODT? Alifanyaje ODT? Alianza kumuita, akamuita Petro njoo, akakaa naye. Unaona, akamuita Yohana njoo, akakaa naye. Akawachagua wale wanafunzi 12, akakaa nao. Yesu alikuwa na wanafunzi wale 12 mara kwa mara. Angalia alipokuwa anaenda kwenye maombi, akamchukua Petro na wana wa Zebedayo, akaenda nao mlimani. Aliendelea kufanya ODT. Na ndio maana hata wewe pokea neema ya kufanya ODT ili uweze kumpendeza Bwana. Ili uweze kumpendeza Bwana. Namba mbili. Unaona namna ambavyo Yesu alikuwa na wale wanafunzi 12 kwa kikundi. Angalia ndani ya hao akawazingatia sana Petro, Yakobo na Yohana. Yakobo na Yohana ni wana wa Zebedayo. Unaona, akawazingatia, akakaa nao, akawafundisha zaidi ya hapo. Wewe tafuta watu wawili, tafuta watu watatu, kuwa na ODT. Wafundishe, kaa nao, zungumza nao, wape neno la Mungu, waite mkae sehemu, mkae mzungumze, mjifunze neno la Mungu, mjifunze neno la Mungu. Kwa hiyo unaona wale watu waliendelea kutengeneza mahusiano ya karibu, na mwisho wa siku mambo yakakaa vizuri. Mambo yakakaa vizuri. Na ndio maana ukiangalia mfumo wa kwenda, unaenda unawatafuta, unawatafuta, unawafanya wanafunzi wa Yesu. Angalia mfumo wa pili tunaopata kwenye Timotheo wa pili 2:2. Unaona mtu mmoja baada ya mtu mmoja unakuwa na watu wachache. Hao watu wachache ni wale ambao unawafundisha, labda ni watu wawili, ni mtu mmoja, ni watu watatu, ni watu watano. Anakuwa na watu, anakuwa na watu wachache. Yaani mimi, yani kupitia ODT hapa tungetegemea kuwa na church group za kutosha. Sisi tunaelewana wapendwa, Kwa sababu mmoja tu anaweza akasema mimi naanzisha church group, naweza nikaanzisha church group. Amepata wawili, amepata watatu, anaanza kuwahudumia, anakaa nao, anawafundisha, anawalisha neno la Mungu. Mwingine yule anasema hapana, na mimi lazima niwe na ODT. Hii ODT izae church group. Anao wawili, anao watatu, anao wanne, anakaa nao. Unaona mwisho wa siku tunakuwa na vikundi vingi. Tunakuwa na vikundi vingi ndani ya kanisa. Na vile vikundi vinawaleta watu wengi kwa Kristo. Kikundi cha kwanza kimeleta watu wawili, kingine kimeleta watu watano, kingine kimeleta watu 10, kingine watu 20, kingine watu watatu. Kwa hiyo tukikutana Jumapili hapa, yale vile vikundi unakuta tuko wengi zaidi. Wengi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu tulianza na mmoja, watu wachache wakaongezeka, watu wengine wakaja, na wengine pia wakafanyeje? Wakaongezeka. Tunaongezeka kwa namna hiyo. Yule uliyemfanyia ODT mwaka juzi, mwaka huu naye anakuwa anajikuta na church group nyingine. Huyu anayekuwa na church group mwaka huu, wala anaowafundisha baada ya miaka mitatu wameshakuwa na church group nyingine. Unaona namna ambavyo tunazidi kupanuka na kupanua ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huu ni mfumo wa kuzalisha. Ni mfumo wa kuzalisha. ODT ni mfumo ambao unazalisha, unazalisha, unazalisha. Na ogopa kitu ambacho kinazalisha. Kiwanda, nini maana ya kiwanda? Naanza nikisema ODT ni kama kiwanda. Nini maana ya kiwanda? Kiwanda kinazalisha. Si ndio hivyo? Watu wanaenda kuchukua bidhaa. Watu wanaenda kuchukua bidhaa. Kazi yake ni kuzalisha, ni kuzalisha. Bidhaa zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo ODT sisi kazi yetu tunazalisha. Neno la Mungu linazidi kuzaliwa kwa watu, linazaliwa kwa watu, linazaliwa kwa watu, linazaliwa kwa watu. Na hii inawezekana kama utadhamiria. Kama utadhamiria. Mgeukie mwenzako mwambie umedhamiria kufanya ODT mwaka huu. Bwana tusaidie sana. Mama Juma, mwambie Mama Neli umedhamiria kufanya ODT mwaka huu. Umedhamiria? Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa sababu kama hutadhamiria utajikuta mwaka unaisha hujafanya chochote. Mwaka unaisha hujawaleta watu. Mwaka umeisha hujazaa. Na mbingu zinabaki zinakushangaa kwamba huyu jamani namlisha. Niliwahi kuambia hivi ya kwamba mtu anayezaa anapata matumizi. Ndio hivyo. Kwa nini? Anapata matumizi yake na matumizi ya kumlea yule aliyemzaa. Kwa the more unavyozaa, mbingu haiwezi kuacha kuachilia matumizi kwako. Maana yake nini? Nini maana matumizi? Malango yanakufungukia, njia zinakufungukia. Kwa nini? Kwa sababu una watu wengi unaowahudumia. Una watu wengi unaowahudumia. Kwa sababu wakati mwingine utahitaji nauli, utahitaji usafiri, utahitaji jambo fulani ufanye kwa ajili ya hao watu, utahitaji kitu fulani. Unaona kuna namna Mungu anakufungulia malango, Mungu anakufungulia njia, kwa sababu wewe una watu unaowahudumia. Tatizo wewe hudumii watu, haujitumi katika kuwahudumia watu. Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Sasa tunayo maombi jumla yako maombi manne. Naona muda tutakavyoenda, lakini tuna maombi jumla manne. Tuna maombi manne na tunataka tuyapige hayo mpaka kieleweke. Haleluya. Haleluya. Amen. Bwana tusaidie sana. Ombi letu la kwanza, tunaomba uiandike, alafu baadaye tutakuwa tunaenda kipengele kimoja baada ya kingine. Ombi letu la kwanza. Ombi letu la kwanza ni tupate ufahamu. Tupate ufahamu. Tupate ufahamu au kupata ufahamu. Kupata ufahamu wa kufanya ODT. Kupata ufahamu wa kufanya ODT. Yaani Mungu Fanyaje audit yangu iwe bora? Na waletaje watu kwa Kristo? Mungu akupe mbinu, akupe njia namna gani ya kuendea. Sisi tunaelewana wapendwa? Kwa mfano unaweza kuwa unafahamu mji, lakini kama hujui namna ya kuendea huo mji utapotea. Utapotea. Na siku nishawahi kuambia kwamba mathalan hujawahi kufika Njombe. Unataka kwenda Njombe. Kwa kama unataka kwenda Njombe, kama hujui njia ya kwenda Njombe, unaweza kujikuta baada ya kwenda magharibi au mashariki, unaenda kaskazini, unapishana nao. Kwa unajua kwamba mji maana yake nini? Ni eneo unalokwenda. Unajua kwamba tunataka tupate audit, lakini je, tunatumia njia gani? Tunatumia mbinu gani? Tunapita wapi? Kwa katika maombi haya Mungu akufunulie upate njia, akupe ufahamu, akupe uelewa wa namna ya kuifanya audit kwa ubora na kwa uzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Namba 2, ombi letu la pili. Ombi letu la pili. Ombi letu la pili itakuwa ni maombi kwa walezi. Maombi kwa walezi. Bwana wajaze walezi kwa unyenyekevu, hekima na upendo wa Kristo. Wafilipi 2:5. Wafilipi 2:5. Bwana wajaze walezi kwa wanyenyekevu. Huwezi kwenda kufanya audit kama huna moyo. Hao walezi ni watu gani? Maana nazungumza na wewe. Wewe ndio mlezi. Wewe ndiye ambaye unawalea wale watu. Kwa hiyo Mungu akupe neema ya unyenyekevu, hekima na upendo wa Kristo. Ndani mwako ukiwa na upendo wa Kristo, wale watu utawalea vizuri. Ndani mwako ukiwa na hekima, wale watu utawalea vizuri. Kwa nini hekima inatakiwa? Kuna wakati mwingine utapata watu ambao ni wasumbufu. Watu ambao ni unamwelekeza hivi, yeye anaenda hivi. Unamwambia hiki, anafanya hiki. Bila kuwa na hekima ya kimungu, wale watu huwezi kuwafundisha vizuri. Kwa hiyo tumwombe Mungu aachilie hekima ndani ya walezi, wale ambao wanaenda kuwalea. Ni mentors. Lakini ombi letu lingine ni walezi wawe mifano hai. Walezi wawe mifano hai. Walezi wawe mifano hai. Yaani wewe unayelea, wewe ndiye uwe ni barua. Sawa, uwe ni mfano. Uwe ni mfano. Unasema twende tukaombe, na kweli mnafanyeje? Naomba. Tunaelewana? Okay. Mimi kwa mfano napokuwa naongoza kwenye maombi hapa, unaonaje nikisema tunaomba tunaomba afu baadaye mimi nikaanza kitu? Basi endeleeni kuomba tu afu nikakaa pale. Hayo maombi yataenda kweli? Yataenda kweli? Yataenda. Unaona? Kwa hiyo manangu hapa ni nini? Ina maana kwamba kama una uwezo wa kuomba dakika 10, sawa? Kama unaweza kuomba dakika 10, wale unaoongoza wataomba dakika 10. Kama unaweza kuomba dakika 20, wale unaoongoza wataomba dakika 20. Bwana Yesu tusaidie sana. Kama unaweza kuomba nusu saa au saa nzima, hiyo ni unstoppable. Yaani hapo hamna kutulia. Hapo hamna kutulia. Ina maana kwamba na wale itakuwa ni hivyo. Kwa waongoze kwa usiwafundishe kitu ambacho wewe hukiwezi kufanya. Naelewa napendwa? Usiwafundishe kitu ambacho wewe hauwezi kukifanya. Ukisema tuna maombi ya siku 3 ya kufunga na kuomba, uwe na uhakika kwamba na wewe unaweza ukafunga siku 3. Sio wewe unawaambia wafunge maombi ya siku 3, wewe hauombi, wewe haufungi. Alafu unapigia simu, hello, vipi leo umefunga? Wewe umefunga? Naelewa napendwa? Ya, kwa hiyo uwe mfano hai. Mfano wako uwe hai. Kile unachokifundisha kiwe ndicho hicho. Unawafundisha utoaji, wewe unatoa. Unawafundisha zaka, wewe unatoa zaka. Ni mwaminifu kwenye ngo hiyo. Unawafundisha unawahi kwenye ibada, wewe ni mchelewaji namba 1. Hapana. Kwa lazima uwe mfano hai. Lazima uwe mfano hai. Hilo ni ombi la ngapi nimesema? Ombi la 4. Ombi la 4 ni kuondoa mioyo migumu na isiyofundishika. Kuondoa mioyo migumu na isiyofundishika. Jamani, kuna baadhi ya mioyo ambayo unaweza ukaifundisha kuanzia Januari mpaka Disemba, iko vile vile, haibadiliki. Yaani iko vile vile. Kwa hiyo maombi haya ni yatatusaidia kuondoa, Mungu atusaidie kuondoa mioyo migumu na isiyofundishika, ili tuwe pate ule moyo Unaopokea neno, sawa, na kulifanyia kazi. Ombi letu la mwisho kabisa, kujenga mahusiano mazuri ndani ya kundi. Kujenga mahusiano mazuri ndani ya kundi. Kwa hiyo tutaanza ombi letu la kwanza la kujazwa na unyenyekevu. No, ombi letu la kwanza ya kupata ufahamu wa ODT. Naomba tusimame sasa. Haleluya. Nafikiri nimekupitisha, umepata picha nini ambacho unaenda kukiombea. Na ningetamani uombe kwa kumaanisha na uombe kwa kudhamiria. Haleluya. Amen. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa neema yako na kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa pendo lako. Asante kwa neema yako. E Bwana Yesu, tarehe ya leo na siku ya leo ni siku ambayo ulijua tutakuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuombea nafsi, kwa ajili ya kuvuna nafsi. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie ninapoingia kwenye maombi haya, nipe nguvu. Roho Mtakatifu niwezeshe kuomba kama neno lako linavyosema ya kwamba hatujui kuomba. Ni kweli hatujui kuomba, ila tukiomba na wewe, wewe unatufahamisha, wewe unatusaidia. Naomba unisaidie, naomba nipe nguvu ya kuomba bila kuchoka. Naomba nipe nguvu ya kuomba bila kuchoka. Kabla yote, omba nguvu, omba nguvu, omba nguvu ya kuanza na kumaliza. Omba nguvu ya kuanza maombi na kumaliza maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema yako na kwa utukufu wako. Baba, tazama watoto wako, tumesogea mbele zako jioni ya leo. Tumesogea katika madhabahu yako. Achilia nguvu ya kuomba jioni ya leo. Roho Mtakatifu, achilia nguvu ya maombi. Achilia nguvu ya maombi. Achilia nguvu ya maombi. Kila uzito ambao adui ameuleta, kila uzito ambao adui atauleta, katika jina la Yesu Kristo, ninakataa hali ya uzito, ninakataa hali ya uzito katika jina la Yesu Kristo. Uzito ndani ya mioyo, uzito ndani ya miili, kwa jina la Yesu Kristo ninakataa katika jina la Yesu, ninakataa katika jina la Yesu. Kila uzito ambao adui ameuachilia, ondoka katika jina la Yesu. Ondoka ndani ya kundi, ondoka ndani ya kundi, ondoka ndani ya kanisa. Kila aina ya uzito ambao umeletwa, toweka katika jina la Yesu, toweka katika jina la Yesu, toweka katika jina la Yesu, toweka katika jina la Yesu. Roho ya uvivu na ikataa, roho ya uvivu na kataa. Nakataa kuomba kwa hali ya uvivu, nakataa kuomba kwa hali ya uvivu, nakataa kuomba kwa hali ya uvivu katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kunyamaza, ninakataa kunyamaza katika jina la Yesu. Maombi ya jioni ya leo, ninakataa kunyamaza, ninakataa kunyamaza katika jina la Yesu. Ninakataa kukaa katika jina la Yesu, ninakataa kukaa katika jina la Yesu. Ewe miguu, ninakutia nguvu. Ewe miguu, ninakutia nguvu katika jina la Yesu. Ewe miguu, ninakutia nguvu katika jina la Yesu. Wewe mwili, ninakutia nguvu ya maombi, ninakutia nguvu ya maombi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote kile ambacho kinasababisha niwe mzito ndani ya maombi ya leo, chochote kile ambacho kinaleta uzito katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila pando ambalo adui amelipanda ili niwe mzito katika kuomba, ninakataa, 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 ninakataa katika jina la Yesu, ninakataa katika jina la Yesu, ninakataa katika jina la Yesu. Hebu kataa hali ya uvivu, kataa hali ya uvivu, kataa hali ya uvivu, kataa hali ya uvivu. Dhamiria kwenda viwango vingine jioni ya leo. Dhamiria kuomba kwa namna nyingine jioni ya leo. Dhamiria kupanda kiwango kingine jioni ya leo. Ikatae hali ya uvivu, ikatae hali ya uvivu, ikatae hali ya uvivu. Tiisha, tiisha mwili wako, tiisha mwili wako ingie kwenye maombi, tiisha mwili wako ingie kwenye maombi, tiisha mwili wako ingie kwenye maombi. Rebo shanda rabasikata, rebo shende reba seta rabasika. Katika jina la Yesu Kristo, ninautisha huu mwili e Bwana, ninautisha huu mwili e Bwana uingie kwenye maombi. Ninautisha huu mwili e Bwana uingie kwenye maombi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafsi yangu e Bwana naitisha ingie kwenye maombi, naitisha ingie kwenye maombi katika jina la Yesu Kristo. Natisha.
Nafsi iingie kwenye maombi katika jina la Yesu. Chochote kile ambacho kimeifunga nafsi ili isiingie kwenye maombi, chochote kile ambacho adui amekiachia kwenye nafsi ili usiingie kwenye maombi, ninakataa, ninakataa hiyo nafsi naachiliwa, hiyo nafsi naachiliwa, hiyo nafsi naachiliwa katika jina la Yesu. Chochote kile ambacho kinasababisha ukae kimya, usifungue kinywa katika jina la Yesu, ninakataa, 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 ninakataa katika jina la Yesu. Bwana, onekana jioni ya leo, onekana kwa kanisa lako, litie nguvu kanisa lako, litie nguvu kanisa lako katika maombi haya Bwana, litie nguvu kanisa lako, litie nguvu kanisa lako katika jina la Yesu. Mtie nguvu mama huyo, mtie nguvu kijana huyo, aweze kukazana, aweze kukazana. Amekuja kanisani ili aweze kuomba, amekuja kanisani ili aweze kuomba, hajaja kushangaa. Amekuja kanisani ili aweze kuomba, amekuja kanisani ili akutane na wewe. Baba, achilia nguvu, achilia nguvu ya maombi, achilia nguvu ya maombi. Kila aina ya zuio ambalo inazuia asiweze kuomba kwa bidii, asiweze kukazana kwenye maombi, katika jina la Yesu ninampiga shetani anayezuia maombi, nampiga adui anayezuia maombi. Toweka, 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 toweka kila aina ya zuio ambalo adui amekuzuia ili usiingie kwenye maombi, ili usiweze kuomba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu naondoa hilo zuio katika ulimwengu wa roho, naondoa hilo zuio katika ulimwengu wa roho. Rabashanda rebasike reboshende rebasika reboshande baseketa riboshende rebasika reboshatarabasika. Unaweza ukaomba zaidi ya hapo, unaweza ukaomba zaidi ya hapo. Maandiko yananiambia ya kwamba lile kanisa la kwanza, lile kanisa la mitume, walipokuwa na mngojea Roho Mtakatifu, aliposhuka Roho Mtakatifu walianza kunena kwa lugha, walianza kuomba bila kunyamaza, walipaza sauti zao, walianza kuomba kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuwa juu yao. Baba, iachilie nguvu, iachilie hiyo nguvu ya Bwana, iachilie hiyo nguvu ya Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo nguvu naipokea jioni ya leo, nguvu ya maombi naipokea, nguvu ya maombi naipokea, inakuijilia kwako. Hiyo nguvu ya maombi inakuijilia kwako, hiyo nguvu ya maombi inakuijilia kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inaachiliwa jioni ya leo, inaachiliwa jioni ya leo, inaachiliwa jioni ya leo, inaachiliwa jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nena mbele za Bwana, nena mbele za Bwana, mwambie Bwana akupe ufahamu wa ODT. Bwana alete ufahamu, aachilie mbinu, akupe mbinu, akufundishe namna gani unaweza kuwafanya mataifa wawe wanafunzi wake, namna gani unaweza kuwafanya mataifa waweze kuja kwa Kristo, namna gani unaweza ukazungumza nao. Mungu akupe hekima ya kusema nao, Mungu akupe neno, Mungu akupe mafundisho, Mungu akupe mbinu, Mungu akusaidie. Baba, katika jina la Yesu tunaleta hitaji letu la kwanza hii jioni ya leo, tunaleta hitaji letu la kwanza mikononi mwako na mbele zako Baba. Tazama, umetupa program ya ODT. Mtu mmoja mwalete watu wawili kwako, mtu mmoja wafanye mataifa kwa wanafunzi wako, lakini pia uweze kuwalea. Baba, yote yanawezekana kama mbinu zitakuwa nzuri, itawezekana Bwana kwa kutusaidia mbinu. Lisaidie kanisa lako, achilia mbinu e Bwana, achilia mbinu e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Onyesha njia Jehova, onyesha njia e Bwana katika programu hii Bwana, onyesha njia Jehova, onyesha njia e Bwana, ili watu waweze kwenda vizuri, watu waweze kwenda vizuri, watu waweze kushuhudia, watu waweze kusema na watu. Wengine ni waoga, wengine wanaogopa, hawezi kunyanyua vinywa vyao ili kuambia watu habari njema. Katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya woga na ikataa, hiyo roho ya woga na itoa katika jina la Yesu. Roho ya woga ya kuambia watu habari njema ninaikataa katika jina la Yesu. Hebu kataa roho ya woga, hebu kataa roho ya woga, ikatae roho ya woga, jivue hiyo roho ya woga, jivue hiyo roho ya woga. Rabashanda rabasika, ninakataa hiyo roho ya woga ya kuambia watu habari njema, ninaikataa katika jina la Yesu, ninaikataa katika jina la Yesu.
Yesu. Na ikataa kwa vijana, na ikataa kwa mabinti, na ikataa kwa wababa, na ikataa kwa wamama, katika jina la Yesu. Hilo vazi la woga unalivua jioni ya leo, linakuachia jioni ya leo. Hilo vazi la woga ambalo adui amekuvalisha ili usiwaambie watu habari njema, ili usiende kuwashuhudia watu, ili usiwafanye mataifa wao wanafunzi, ili usiweze kutia agizo la Yesu la kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Hilo vazi la woga leo nalichana katika jina la Yesu. Leo linakuachia, leo linakuachia. Hebu mama livue, kijana livue hilo vazi lilokushikilia ili usiwaambie watu habari njema. Hilo vazi lilokushikilia ili usiwapelekee habari njema. Wakati mwingine kutia woga linakunyima maneno, linakunyima ujasiri kwa sababu ya hilo vazi, linakunyima uhalali kwa sababu ya hilo vazi. Rabashata rabasika reboshende rebasika raboshande rebasika rebosheketa raba. Hilo vazi linakuachia, hilo vazi linakuachia katika jina la Yesu. Hilo vazi la woga la kutokupeleka habari njema, la kutokupeleka habari njema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, linaachia, linaachia ndani ya kanisa, linaachia ndani ya kanisa. Rabababababa reboshatarabasika. Hilo vazi linaachia, hilo vazi linaachia, hilo vazi linaachia. Reboshandarabasika, linaachilia moto, linaachilia moto. Hilo vazi linaachia, hilo vazi linaachia katika jina la Yesu. Hilo vazi linaachia katika jina la Yesu. Hiyo roho ya woga ambayo imekushikilia, hiyo roho ya woga ambayo imekushikilia, hiyo roho ya kutokujiamini, kuambia watu habari njema, roho ya kudharau, roho ya kudharau, roho ya kuona haiwezekani, hiyo roho ya kushindwa ambayo adui ameipanda ili usiwaambie watu habari njema, hiyo roho ya adui ambayo adui ameipanda ili usiwaambie watu habari njema, ninaing'oa ndani yako, ninaing'oa ndani yako, ninaing'oa ndani yako katika jina la Yesu. Hilo pando linang'oka, hilo pando linang'oka, hilo pando linang'oka. Rabashakataraba, hilo pando linang'oka, hilo pando linang'oka, hilo pando linang'oka, linakuachia leo, leo linakuachia, leo linakuachia, leo linakuachia hilo pando katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaling'oa, ninaling'oa, ninaling'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo uzito ulio nao, huo uzito ulio nao, hilo pando la uzito lililoachiliwa ili usiweze kuambia habari njema, ili usiwakaribishe watu kanisani, ili usiwaambie watu habari za kanisani, ili usiwaambie watu habari njema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hilo vazi linatoweka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Halina mamlaka hilo vazi, halina mamlaka hilo vazi katika jina la Yesu. Bwana inua watu, Bwana inua watu watakaoenda kuambia watu habari njema, watakaosema habari njema. Wainue watu jioni ya leo, wainue watu jioni ya leo, watu waliodhamiria, watu waliodhamiria kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wako. Wainue Bwana jioni ya leo. Ninapanda hiyo mbegu, ninapanda hiyo mbegu ya kuwaleta watu, ninapanda hiyo mbegu katika jina la Yesu. Ninapanda hiyo mbegu ya kupeleka habari njema, ninapanda hiyo mbegu ya kuipeleka injili, ninapanda hiyo mbegu ya kupeleka injili. Oh, Mtume Paulo akasema, sitaionea haya injili, sitaionea haya injili, sitakuwa na aibu juu ya injili katika jina la Yesu. Hiyo aibu inakuachia, hiyo aibu inakuachia, hiyo aibu inakuachia, hiyo aibu inaachia, hiyo aibu inaachia. Roho ya aibu inakuachia jioni ya leo. Rabababakosika reboshandarabasika katika jina la Yesu. Hiyo roho ya aibu inakuachia jioni ya leo. Paulo akasema ya kwamba mimi sitaona aibu, sitaona aibu juu ya injili, sitaona aibu juu ya injili, maana ni uzima, maana injili ni uzima, injili ni uponyaji, injili ni muujiza, injili ni neema ya Bwana. Oh, katika jina la Yesu ninatamka jioni ya leo watu kupeleka habari njema, watu kupeleka habari njema, watu Habari njema katika jina la Yesu. Ninapanda shauku ya kupeleka habari njema, ninapanda shauku ya kuwafanya mataifa wakugeukie wewe Bwana. Ninapanda shauku e Bwana juu ya wanafunzi hawa, ninapanda shauku e Bwana juu ya wanafunzi hawa. Rababababa rebo shatarabasika, ninapanda hiyo shauku hii jioni ya leo Bwana, ninapanda hiyo shauku, ninapanda hiyo shauku, kila moja moja, kila moja moja Bwana akawe na shauku ya kupeleka habari njema, ya kupeleka habari njema. Maandiko yananiambia ya kwamba heri miguu inayopeleka habari njema, imebarikiwa miguu inayopeleka habari njema.